Muweze kuchukulia wafanyikazi wenu kama mandugu zenu, kama madada zenu, kama maanti zenu, kama binadamu wenzenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kukupa neema ya pesa ili uweze kutumia wafanyikazi, Mungu hakufanya kosa, ila alikupatia kama mtihani, ili siku ya kesho hii ikufanye wewe uweze kwenda motoni au inaweza ikakusababishia wewe kuingia peponi. Unakuta mfanyikazi anaishi maisha ya uyatima na pia mahali, imagine mahali alipotoka ameacha wazazi wake baba na mama, lakini mfanyikazi anapokuja kwako kama bosi, unamtumia vibaya, unatumia mfanyikazi vibaya, unadharau mfanyikazi, unamulisha vibaya, kwa sababu unaona kuwa ya kwamba hastahiliwi kula chakula kwa meza moja na wewe kama bosi.